DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Ustawiwajamii DSM Digital News? Katika jamii yetu kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya ukatili dhidi ya watoto, hususan ukatili wa kingono. Siku ya leo tutaenda kuangazia, je, ni sababu zipi zinazopelekea watoto wengi kuingia katika ukatili wa kingono? Katika kulizungumzia hili niliweza kuangazia na mawazo ya wanajamii na wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Siaba Abdalla Musa, ni mwanafunzi kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Sababu mojawapo ambayo inapelekea ukatili wa kijinsia kwa watoto ni umasikini, hiyo sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ni ushirikina, imani za kishirikina.
Kwa majina naitwa Isaya Tonga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Moringe. Kuna haya makundi ambayo yanajihusisha sana na madawa ya kulevya. Unakuta mtu akiwa amevuta vitu, amevuta bangi, labda ametumia madawa ya kulevya kupita kiasi. Mwisho wa siku ambacho kinakuja kutokea ni kwamba anafanya tukio pasipo kujitambua.
Jina langu Ali Hamadi. Unaweza ukasema kwamba ni elimu, kwa sababu elimu, kama utakuwa una elimu, si rahisi kushawishiwa kwa vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya kufikirika.
Kwa jina naitwa Mariam Shaibu, katibu wa baraza la kata ya Mtoni. Chanzo cha ukatili wa watoto inategemea na malezi ya wazazi pia, na wakiwemo baba na mama. Changamoto nyingi sana zinatokea kutokana na wazazi kutarifikiana, kuachana, kutengana, ndio inasababisha watoto kulawitiwa, kubakwa, kutokana na watoto kutokuwa na uangalizi mzuri kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Juma Asumani Mkopi, ni mwenyekiti wa baraza la usuluhishi wa kata Mtoni. Chanzo cha watoto kufanyiwa ukatili, bila shaka ni wazi kabisa kwamba wazazi endekala pia ikawa ni chanzo kikubwa sana, kwamba tunapokuwa na watoto wetu huwa mara nyingi tunakuwa tuko bize na kazi na kuacha watoto wetu wa kukosa watu wa kuweza kuwalea au kuwahudumia wakiwa wako pale nyumbani. Matokeo yake wanatoka wanakwenda kucheza au kwenda kutafuta watu wa kucheza nao kutoka nyumba moja kwenda nyingine. Maana yake nini? Anakwenda kukutana na watoto ambao nao hawana maadili au walishafundishwa maadili ambao ni ya kwenda kumomonyoa. Matokeo yake anakwenda kujifunza vitu vingine ambavyo sio vizuri katika maadili. Kwa hiyo wazazi tunaonekana tuko bize kufanya shughuli zetu, kutafuta riziki, tukisahau familia zetu ambazo tumeweza kuzizaa sisi wenyewe. Kwa hiyo
Pamoja na yote hayo uliyoyasikia kutoka kwa wanajamii, lakini pia hatukuishia hapo, tuliweza kumsikiliza afisa ustawi wa jamii kata ya Mtoni, naye aliweza kueleza kitaalamu. Je, chanzo cha ukatili dhidi ya watoto hususan ukatili wa kingono ni upi? Naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Jina naitwa Athmani Chande, ni afisa ustawi wa jamii kata ya Mtoni. Leo tutazungumzia kuhusu chanzo cha ukatili wa kingono katika jamii yetu. Zipo sababu nyingi zinazopelekea watoto wetu kufanyiwa ukatili. Miongoni mwa sababu hizo ni malezi. Wakati huu wa maendeleo tumeona kwamba wazazi wengi, baba na mama wote wanatoka kwenda kutafuta riziki. Hii inapelekea kukosa muda wa kutosha kwa ajili ya kuangalia watoto, wakati mwingine kuwafuatilia kwa karibu. Lakini zipo sababu zingine ikiwemo hali duni ya uchumi, kwa maana maisha. Watoto wetu wengi tumekuwa tukiwaacha huru wakiwa wanatembea barabarani, wanacheza hovyo, kwa kuwa tu hatuna uwezo wa kuwahudumia. Wengi tumeona wakipita barabarani wakiwa kama wanaomba misaada. Kwa hiyo watu wenye nia ovu wanatumia nafasi ile ya watoto kuombaomba, kuzunguka mitaani, kuwafanyia vitendo vya ukatili. Lakini elimu pia, kukosekana kwa elimu kwa watoto wetu, lakini pia na wazazi kuwapa watoto namna nzuri ya kujikinga na vitendo hivi vya ukatili.
Watoto mara nyingi wanapenda kupata elimu kutoka kwa wazazi. Sasa wazazi wanapokuwa bize mara nyingi na shughuli, wanakosa kuwapa madini, yani kuwapa elimu ya namna gani ya kukabiliana na vitendo hivyo vya ukatili. Hivyo watoto wanapokuwa barabarani, wanapokwenda shuleni, wanapokusanyika na wenzao, wanashindwa kuwa na uwanda mpana wa kutambua vitendo hivi vya ukatili vinapotaka kufanyika kabla na wakati vimefanyika. Kwa hiyo wanajikuta watoto wameingia kwenye vitendo hivi vya ukatili bila kujitambua, kwa vile tu wamekosa mwongozo sahihi kutoka kwa wazazi. Lakini kama haitoshi, jamii yetu imekuwa ikiamini pia masuala ya ushirikina. Wengi wanaamini kwamba ukifanya kitendo cha ukatili kwa mtoto, kwa maana ya kulawiti ama kufanya ubakaji, unapelekea kupata utajiri. Wafanyabiashara wengine, wafanyakazi wanafikiri kwamba akienda kwa mganga anaambiwa kwamba ukifanya kitendo hiki na mtoto mdogo utapanda cheo, ukifanya kitendo hiki na mtoto mdogo mali utapata, mali utapata utajiri, biashara yako itakuwa. Kwa hiyo wengi wanajiingiza katika vitendo hivi vya ukatili kwa watoto wadogo kwa sababu tu ya tamaa za mali, tamaa ya vyeo. Kwa hiyo inapelekea watoto wetu wadogo kufanyiwa vitendo hivi vya ukatili, na mwisho wa siku matendo hayo ukatili yanakuwa yameshamiri kwenye jamii yetu.
Wangu wa Ustawiwajamii DSM Digital, kama ulivyoweza kusikia, umeweza kusikia sababu zilizopelekea watoto wengi kuingia katika swala zima la ukatili, hususan ukatili wa kingono. Nikumbushe pia kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama bado. Nenda kasubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification mbalimbali zinazohusiana na huduma za ustawi wa jamii zinazotolewa kupitia Ustawi wa Jamii DSM Digital. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Gertrude Nyagabona na hii ni Ustawi wa Jamii DSM Digital.